Nilikuwa naongea na wao, wameniambia niingie kwa majani chai. Mahali kuna majani chai ya kutosha, juu wazee wamesema huwezi elezea watu. So ukiangalia inafaa kuwa na kaspindi fulani, si kazi ya uzembe. Hola hola guys, vipi mko aje? Leo niko kijijini, nataka kuwapeleka kidogo tu kuwaonyesha mahali niko na kazi zenye hufanyika. Kijijini, wacheni niwaambie. Ha? Unafika unadhani watu wako nyumbani, kumbe hakuna watu. Huku kuna kazi mingi, lakini kazi ile kubwa ukiangalia kwenye picha, kitu ya kwanza ni majani chai. Yaani saa 12 watu wako kwenye majani chai. Hata ukuwe na shinda yoyote ile, yani kwa barabara tu usikie kama una nyonta ama unafiru kunywa maji. Wacha nikwambie, tafuta mto yenye iko karibu, usiende kwa jirani. Hakuna watu wako kwenye majani chai. Ukijaribu kuchungulia vizuri, yani hizi pande zote huku chini, ile pande na ng'ambo, tutatembea, lakini waacha muangalie huku mbali, kwa umbali watu wako majani chai. Sijui kama mnaweza ona, hata tukizoom hatuwezi maliza yenye kuko huku. Alafu watu wakitoka majani chai, sie tutampata bado. Hey, wameenda mifugo, wanaenda kulisha ng'ombe. Huku ni zero grazing, nayo usingoje ikuwe ni kama kule Narok kama Kajiado, eti udhani unaweza pata ng'ombe zinatembea kwa barabara. Hapana, ng'ombe za maziwa tu ndio iko. Na wakitoka hapo, ukumbuke wamelisha ng'ombe, then wanakimbia kwa kibanda kupeleka majani chai. Yani wakienda kupeleka majani chai, haya basi, unajua giza ishaingia, ni kesho tena na kesho tena, kazi ni ile ile. Sunday ndio siku yao ya kupumzika, na siku yao ya kupumzika ni kutoka saa 5 hadi saa 7. Saa 8 wanaenda kukamua wakipeleka maziwa. So nataka tutembee kidogo tu, tutateremka, tutaenda kwa majani chai, sijui kukata nyasi ama tuende tukufanya nini. Alafu huku nao vijana ni watu wa dudii. Ukiangalia zile area ni dudii tu zinapita. Kuna wenye wamesoma, kuna wenye wameamua kuachana nao, kuna wenye wameamua kufanya yani hustle tofauti tofauti. Leo ni Saturday, so kuna sherehe. Huku ni basi za mashule hufanya kazi, ni basi za mashule zinaendanga sherehe. Ukiangalia huko, hiyo inaitwaje? DOM Egoji Day Stroke Boarding Primary and Junior Secondary School. Hiyo imeenda sherehe, so hiyo si kifo, kwa sababu ingekuwa imewekwa ile kitu, lakini ni kama inaendea watu. Anyway guys, wacha tuteremke huko chini kwa mto tuone nini inaendelea huko chini kwa ground. But I know mtapenda hii serene. It's like a nature ya huku kwetu ni majani chai. Everywhere is green. Kila kitu ni green huku. Sidhani kama unaweza kuja by the uboeke. Na watu wenye wanapenda nature, welcome to our home, the home of greatness. I think inaitangwa hivyo. I think Meru County inaitangwa Meru of Greatness or something. Acha tuende tuone. So apparently tumefika kwenye majani chai na nataka tuingie kwa majani chai. Kameramani wangu atakuja karibu, we karibia. Tuangalie majani chai yenye wanga tunachuna. Okay, sichuni leo, tumetoka, lakini tutaenda kuangalia mpaka venye inachunwa. So hii ni mbaya, so hii kuna mahali ni mbaya, lakini tuna chunanga tu vitu tutatu hivi ukiangalia vizuri. So kwa upande wa kuchuna ni utu tutatu peke yake ndizo unafaa kuchuna. Hii ndio majani na sio na kijiti hivi. So unafaa kuvunja hapa, unatupa hii ingine. So kwa kuchuna inahitaji kaspindi fulani. So ukiangalia inafaa kuwa na kaspindi fulani, si kazi ya uzembe. Yani ni kazi yenye unafaa kuzoea, kuwa na uzoefu pale, unaona. So kwa siku ni kazi unaweza fanya, unaweza vuna kilo mingi. Sijasahau bado. So are kong'ara. Bando aje mbio mbio utikuona kajara kare o ni haraka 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 nkuona ni utwathithagia uyu ntore rwe ng'ethire githirie ethire riu inkurikana inya igwita mbanji. Nandi so Jaraja na karebo tu. Atiga ntongeno, antongeno area. Alright, cameraman, by the way, wazee nilikuwa naongea na wao wameniambia niingie kwa majani chai. So niache kukaa kando kando kuelezea kando. So cameraman, wewe nifuate tuingie kwa majani chai. Mahali kuna majani chai ya kutosha juu wazee wamesema huwezi elezea watu kabla. Yaani huwezi elezea watu vitu nusu nusu ama vitu kidogo dogo. Na by the way ukiangalia hapa vizuri sana, hii ni majani chai pia ambayo imekatwa. After miaka 2, mimi sijui siku hizi ni ngapi, lakini kitambo ilikuwa policy ya KTDA after miaka 3.5 ama miaka 3 ndio majani chai ilikuwa inakatwa. Ukiangalia hii ni majani chai already yenye imekatwa ndio iweze kumea sana. Ukiachilia inakuanga kubwa sana, inapandanga juu sana. So hii ni tipping, wanaitanga tipping or something jina kama hiyo. Hii ni tipping yenye inatengenezwa. Na kwa hii tipping unaipeanga miezi 3 miezi 4, then unaanza kuichuna tena polepole. Ukiangalia pia ile tunasema ndio imeanza kutoa zile tatu, lakini bado haijafika wakati wa kuchunwa. Yani there is still time. Hii imekatwa sasa hivi, hii imekatwa I think last season. That's why unaona inakaa dogo dogo tu kwa sababu imekatwa, imefanywa like pruning. Ni kama inafanyangwa pruning, lakini cameraman wangu ukinifuata tutakuja kuingia sasa kwa majani yenye inakaa mzee mzee kidogo, maybe miaka 3 miaka 2 hivi bila kukatwa, utaona ni kubwa, utaona haina space. Hii ukiangalia sana sana unaona iko na space, lakini ukiingia humu ndani kama sasa, ukiingia kwa hii unaingia kutafuta line. Kuingia unaweza ingia vizuri sana, si ati huwezi ingia, unaingia kwa majani chai vizuri sana. Hii ilikuwa imechunwa, hii ilikuwa imechunwa vizuri. So lakini inafaa ikatwe pia, pengine anataka kuikata mwaka ujao. So hii ni kubwa, ukiangalia pande ya chini hivi hizi side zote, hii nayo ni ile sasa ya tatu. Nimeonyesha yenye imekatwa already, haijaanza kuchunwa. Kuna yenye imekatakatwa, hii imebaki na space, na pia hii imepandwa majuzi hivi, haijakaa sana juu unaona kuna mahali zimepotea potea. Lakini tukitaendelea kutelemka hivi, process ya majani chai by the way ndio uanze kukulia vizuri ama kupata iwe na pato. Hatuwezi sema ni kazi rahisi na hatuwezi sema ni kazi ngumu, kwa sababu inahitaji tu fertilizer. Unaona pia kulima, kuipalilia si ngumu kwa sababu imejifunika yote, yani imejifunika gumbi kabisa. So hii ndio mapande ya majani chai, ni fertilizer, na fertilizer inakujanga ikimwagwa, ikirushwa huku na pande ya chini, sio juu. Juu ikiwekwa pande ya juu itachoma, yani kuna ile kuchoma tunasemanga itachoma, like itaanza kukauka pale, so itaharibu majani chai. So inakujanga ikirushwa na pande ya chini. So kupalilia, ama ukitaka kupalilia ni huku kando kando, hii nyasi nyasi unakuja ukitoa pale, unalimalima huku na kazi yake imeisha. Majani kushughulikia ama taking care of tea si kazi ngumu pale, yani vyenye watu fikiria. So na siku hizi by the way iko na pato mzuri. Tukisema ni ukweli, iko na pato mzuri. Pato mzuri kivipi? Siku kupima kilo moja saizi kwa kibarua ya kisiku ni shilingi ngapi? Ni shilingi 16. Kuna shilingi 16 kama kuna place kama unapewa chakula na mwenye majani chai anakulipa per kilo 16 bob. Kuna wengine ni in between 13 bob to 16 bob, but apparently wamefika juu sana. So kuna mtu anachunanga by the way kilo karibu 50 kwa siku. So huyo mtu anatengeneza 900 hapo kwa siku. So hatuwezi sema ni kazi mbaya pale, lakini at a normal tunaweza sema 30 kgs per day times 16 uko na 480 bob. Na hiyo unajua haina tax, ni yako. Juu utapewa cash hand to mouth, uende ukajishughulikie, uende ukachepe kazi zako. That's why kuajiri mtu huku umwambie unamwajiri per month, unamwajiri per month sijui shilingi 6,000, haezi tikia kwa sababu anajua anaweza tengeneza hiyo pesa maybe na siku 10 ama siku chache zaidi. So business ya majani na mbona ilikuja this time vizuri. I think factory yetu hapa, factory yetu ilikuja na around 55 bob bonus ama ni pesa ngapi per kg. Na ukumbuke kuna ile ya per month, ya per month ya wanasemanga ni ya kulipa watu wenye wanachuna majani chai 25 bob. So kama mtu alikuwa na kilo 10,000, kuna watu wanafikishanga kilo mingi, kilo 10,000 na imekuja na 55 bob. Huyo mtu ako na pesa, huyo mtu ako na pesa mzuri, hatuwezi sema ni pesa kidogo hiyo, because it is 10,000 times 55. So mwenye alikuwa na kilo 5,000 ikakuja na 55 bob, hata wewe unaweza zifanyia mahesabu uone huyo mtu ako na pesa kiasi gani. So si biashara mbaya. So that's why unapata huku watu wanasoma na hii pesa ya majani chai.
Watu wanajenga na hii pesa ya majani chai. So niliwaambia tukimaliza hapa watu wanaingianga sasa kwa biashara. Huku biashara hufuatana back to back. Farming, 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 farming. Tukimaliza, ukiangalia pande ya chini huko, ukiangalia pale mtoni, kama cameraman wangu anaweza zoom pale chini, si ati ni majani chai peke yake. Pale chini kuna mahindi. Watu wamepanda mahindi, na ile pande ingine, hizi pande za kando kando wamepanda grass, napier grass. That means kuna lishe ya ng'ombe, yani chakula ya ng'ombe iko huku ya kutosha, na mito nayo ni kwa wingi, kwa sababu kuna mto ile pande ingine, pande inatoka na ile pande, na kuna mto inatoka na hii pande ingine hapa. So hii yote inakuja kupatana pande ya chini hapa tu. So biashara huku ng'ombe, majani, maji pia watu wametoa, wameendea yao mtoni, yani wameileta manyumbani. So biashara ya maji, biashara ya chakula, kama ni chakula ya ng'ombe, chakula ya watu pia, mahindi, maharage, potatoes. Watu wanapanda vitu kadhaa kadhaa huku. So many cash crop hata huku ujue kuna ya hawa wanaitwa ng'ombe. Juu kuna mtu ako na ng'ombe Friesian peke yake, ng'ombe za kukamua na njese ama nini mnaziita aje, mimi sijui. But let me tell you, they are making money. But I have a story to tell about maziwa. Niko na story ya kuambia kuhusu maziwa. Nimeenda town, eh? Nikanunua maziwa. Anyway, nitatengeneza clip tofauti ya kuelezea mambo ya maziwa na vitu zingine. So, in other words, tumeingia kwa shamba. Hii shamba sasa nayo ni ya Napier grass. So, sijui kama kuna mtu anajua hii inaitwa aje. Mimi sijui. Hii sijui inaitwa aje. Kuna hii na kuna hii. So utofauti na uona kwa macho, lakini siwezi kutofautisha. Mimi najua hii ni Napier grass, lakini okay, watu wa agriculture mtatusaidia hapo. So tukiendelea kupanda hivi ama as tukipanda, that's why nawajaribu kuwaprovia ama nawaonyesha huku pia ng'ombe, hakuna shamba ya kuwaste. Like 100% hakuna kuwaste mashamba huku. Majani chai hapa kando ni Napier grass. Ya nini? Ya ng'ombe. Na nimewaambia huku watu ni wakulima. Hapa mbele ni nini? Potatoes. Viazi, Irish potato ama zinaitwaje? Na kuna kahawa by the way. Angalia vizuri. Hii ni kahawa imepandwa na iko sprayed, eh? Na hapa kando kuna avocado tree. What does that tell you? People have invested in agriculture in totality. Yani wamejituma ile ya kujituma. So nikisema Irish potato ni hizi. Hizi viazi, cameraman wangu, watu wasione kama tunaota ama tunafanya vitu zenye hazifai. Hii ni cassava. Mkuanga. Tunaita mekuanga kikwetu. Kikwetu inaitwa mekuanga. Sijui kwani mnaita aje. Mekuasie. Kwa hiyo wao waita mekuanga, wengine wanaita mekuasie. So that's the agriculture yenye tuko nayo huku. Unaona vile wanachunga vizuri, si ati ni kukata tu, wanakata wakilima vizuri. Hii ni mbolea, hii ni mbolea imemwagwa, hii ni mbolea imemwagwa bwana. Watu wanajua kuchunga. Hii ni mbolea imemwagiwa hizi vitu. So si kazi ya kuamka tu. So tupite humu ndani, kuna yenye naachilia hapa and it is intentional. Huyu mtu si ati anafanya nini? This is very intentional, ameiachilia hivi ndio ng'ombe. Si ni grass wakati anakuja kukata, anakuja kukata akilima. Na ukiingia kwa ndani kuna avocado tree ndio hii. Then kuna mandizi tena. Hii mandizi nayo inakaa ni kama iko mgonjwa kidogo. Iko na kaugonjwa, sijui hii ugonjwa mnaita aje? Mtatuelezea. Lakini maybe ni soil si mnono vile, lakini cameraman wangu akitukijaribu kuangalia vizuri, ukiangalia hapa, angalia vizuri, angalia vizuri. Ni huku. Ukiingia humu bado ni Napier grass imepandwa. Kwa nini? Huko mbele kuna ng'ombe zinalishwa huko, kuna ng'ombe zinalishwa huko. So kuna Napier grass, kuna ng'ombe, kuna mandizi, kuna majani chai, nimeonyesha kuna kahawa, kuna potato. Ni mahali pamoja hapa tu, sijawapeleka mahali kwingi. Kwa kama huko mlikuwa tunaona, tunaangalia vizuri, tunaona kwenye kamera, huku unaona majani chai ni mingi. Alafu huku people have been trying to take care of the nature. Ukiangalia miti kila mahali kuna miti, hata kama wamepanda, yani tuseme wamepanda nyasi, tupende wamepanda mandizi, wamepanda kahawa, bado kuna miti. They are still taking care of the environment. We cannot really say it is that badly off. Hata kama miti imekatakatwa, The last time I was here and now so much difference. Kuna utofauti sana, lakini ni ile miti mizee sana sana wamekata. Saa zingine you need money and the only way to get money, unakuja unapata unafaa upande kamti hapa na pale, uuze mti, maybe upate school fees or something. Lakini at the end of the day kila kitu iko salama, kila kitu iko poa. So guys, that's what we are doing. Huku nimeonyesha just a quarter ya chenye kinafanyika huku. Yaani ni quarter, hatujafika kwa ng'ombe sasa tumeonyesha ng'ombe zenyewe vyenye ziko. Utapenda great cows, big cows, na si za nyama, za maziwa yani. Ng'ombe za maziwa ziko. Tukiingia mbuzi ziko, kondoo ziko, kuku ziko, sijui nini haiko huku by the way. But there is naelekea mahali. The reason as why I'm showing you all of this, eh? Nataka tutaingia, kuna party niliwaambia nimenunua maziwa siku fulani na niko na kitu ya kuelezea kuhusu haya maziwa, kwa sababu hadi sasa hivi hayo maziwa yananishtua, yani yananishtua. So what I'm saying, kila mtu hapa ako kwa biashara zake, na bado kuna macadamia tree. Macadamia trees ziko huku kwa wingi. So kuna pati wa ukiingia kwa mashamba zingine za wengine pia utapata kuna miraa, watu wamepanda miraa zao za kukula, maybe za biashara zao. So you realize kuna ducats, I don't know mnaziitanga aje, kuna guava, kuna anything that you find, anything that you feel inahitaji, kama mtu anaweza kuwa anahitaji. Na nilikuambia the business is as easy as it seems, kwa sababu maji wanajitolea kwa mto wenyewe. Sijui kama tungepata muda ya kwenda tuone maji vya jinsi vyenye wanga wanateka maji kutoka huko. Angalia huku vyenye, like I was saying, like green, everywhere is green and it is always that way. It's all about green, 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 green. So nikiwaambia kuna macadamia, hizi ni macadamia tree iko karibu huko juu. Kuna hiyo macadamia tree iko karibu na migomba hapo. Niliwaambia kuna kuku. Ndio hizi kwa jirani hapa amefuga kuku. Yes. So guys, till next time tutakuwa kuna kitu ya tutaongelelea. We'll be discussing more, I'll be showing you more about us. Kuna siku nitawaonyesha pia kuhusu our town, katown ketu kadogo tu yenye kako. But our town is good, iko fiti. Like hiyo naongelelea kuhusu town, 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 town. So thank you for watching. Keep it there. If you see this video, kindly subscribe to our channel, share, like, and I'm sure that's the only way I want you to support me. Just watch. Watch, just give me a comment, give me a note. Saa zingine hata kama unataka ni discuss kitu fulani about the nature, just tell me, I'll discuss about it. And I'll be very grateful when I see a comment or a feedback in relation to the same.
Ugeni.
Wote mando. Waja. Nada.
Nande nkura gukuona na mtandaoni. Ndiriko kuona na mara
Aende wakuwa na jeja to endere. Sasa.
Eh.
Wote mando. Wote rata bale.
Uyu ndio mwega sana.
Imando kuingia?
Gitomando twingi lakini to inaro tutureki.
Narore.
Tomando ndena tu.
Ogwende tutechone.
Ibwega ibwega.
Namba tutene.
Rio murume.
Ato berengari.
Ari tu nawe.
Sawa ne.
Twathoma ngongo nagwe tutari stress.
Ondigania. Ndio kwamboleretwe. Ugateu. Era ndetire kiumia kimwe. Alright guys, so tunaingia kwa kibandaski vyenye niliwaambia, tukitoka kwa majani chai tunaingia mahali majani chai inapelekwa. After kuchunwa inapelekwa wapi? Hawa ni watu wenye wanasalimiana tu.
Majani.
Bwana.
Ii. Watu nkona muma inandi nekabanga no nkujukigwa kamwe.
Ugateu.
Reteni reteni kirabu reta nyontu
Atera turenda kwamba kinya kibandene.
Ii.
Tuona majani uria jathimawa, kuri antu tukuritana uria majani jathimawa.
Ii. Eh.
Ni bwana.
Kangi mbona kaucinjanagia mbona to ngara tu murume.
Wewe mwana.
Atutethetie muno. Ii.
Ogwambe ngwithiria ukiani nanje kiambisa ndiki.
Keni na yari keni na.
Warikia kuthima, warikia uketha. Riu ende tutithiranie kienine. Sawa. Anyway, guys, tulikuwa tunaelekea market, eh? Tuna kuangalia majani chai mahali na hekagwa. So there we go.
Kujokia majani bwa mugongo. Ai, ntirikana bwana. Nchamba, bwi sawa? Wethe wantu. So, majani ya chai ikipimwa, inawekwa hapa. Hii ndio roli inapeleka factory. Mutuma, ni aje? Wi chonjo? Teka tweja kuona mantu na aja groundine. Akuri kosa. Ote mantu. Kazi fiti hapa bana. So hii ndio kibanda, majani huletwa huku. Majani chai huletwa humu. So, hii ni majani chai, kabla ikuwe kubwa. Ukiangalia inaanzanga from hapa. Ndio uione sasa ikiwa kitu kubwa. Imepandwa tu, I think imemaliza miezi kidogo, miezi chache tu. Within a short period of time itakuwa inachunwa. Ile side ukiangalia watu bado wanaleta majani chai, wengine inawekwa kwa roli. Hiyo ndio kazi yenye inafanyikanga huku. Ni kibarua, kuna process ya kuchuna, kuweka kwa roli, then ipelekwe kwa factory, vitu kama hizo, vitu mingi. Unaona? Bakandi pendi barenda mbakenia mieri 2 kana i continuous. Kai miaka 5. Mtu jandie utikona mboichi nyichi aurire bwana. Hizi mambo zote nimewaonyesha itakuja kuanguka pale pale pale. So keep it there, keep it locked. Watch, share and subscribe at Harcash Studios TV. Bye. Next time.